Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila Mpe Musili. Musili uko wapi? Musili, umesikia hiyo?
Hiyo inamaanisha nini?
Umesikia? Lakini inamaanisha hivi,
Inamaanisha nini? Mimi ndio njia. Amaanisha nini?
inamaanisha hivi.
Sawa, soma hapa, soma hapa.
Yesu aliposema, ameuliza swali. Yesu aliposema mimi ndimi njia, ninyi nzia yowo ya thayo, mundu ndakathie tune atesilite kwinye kana kwi nzia yakwa. Yesu asiata amia kwanzu. Je, Yesu amesema atalala mupite juu yake kama lami au anamaanisha nini? Ukisikia Yesu ni njia, maanake ni sawasawa na mwalimu wa class 8 akiambia wanafunzi mimi ndio njia ya kwenda form 1. Maanake mkisikiza mafundisho vizuri na musome kwa makini, mtaenda form 1. Yesu alikuwa ni mwalimu. Yesu asema mwaniita mwalimu, maana wasema vyema, kwa maana ndivyo nilivyo. Kwa hivyo ukimsikiza Yesu na ukafuata mafundisho yake utafika kwa Mungu. Ukiyakataa hautaenda. Ndio maana ya mimi ndimi njia. Mpe maiki.
Sawa, kwa namba hapo. Hapo tuko sawa sawa na wewe.
Tuko sawa?
Tuko sawa na wewe.
Tumeelewana?
Sawa, tuko sawa na
Swali sasa nauliza kwa swali yako sasa.
wewe. Uliza swali kwangu.
Swali.
Uliza swali kwangu.
Yesu amekaa hapa duniani miaka 33.
Yes.
Sawa eh? Swali ya kwanza, Yesu alikuwa ana
Ona, ona, ona. Nimekataa.
eh?
Nimekataa.
Nitakupatia mic, utanipatia sababu.
Sema, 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 sema.
Mr. Musili, swali nauliza, Waislamu wanaabudu msikitini.
Hiyo nimekataa. Nimekataa.
Nakuja kwako, nitakupa mic useme maoni yako.
Hiyo nimekataa. Nimekataa, nimekataa.
Musili.
Glory be to Jesus. Hallelujah.
Nimekataa, hiyo nimekataa.
Musili,
Nimekataa, nimekataa.
Sema, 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 sema haraka haraka.
Nimekataa.
Yesu amekaa hapa duniani. Ikawa brother yangu amesema Yesu kukaa 33 years.
Nimekataa, nimekataa hiyo.
Alikaa ngapi?
Nimekataa hiyo.
Alikaa miaka ngapi?
Sisemi.
Yesu amekaa duniani miaka ngapi?
Umeuliza aje?
Yesu amekaa duniani miaka ngapi?
Yesu alibatizwa akiwa na miaka 33. Hajaishi dunia kwa miaka 33.
Kweli eh?
Yesu alibatizwa akiwa na miaka ngapi? 40. Hizo zingine hatujui kwa mafundisho penye tumesoma.
Kweli wako. Na mimi nakuuliza,
No, nimekosea ama nimepata?
mimi situmii akili yangu, natumia Biblia na Qur'an.
Sisemi utumie akili yangu na kuuliza kwa mafundisho.
Nauliza hayo hiyo nipe sikio lako.
No, kwa mafundisho tunafuata maandiko, imeandikwa Yesu alibatizwa akiwa na miaka 33.
Imeandikwa wapi?
Mto Jordan. Iko kwa maandiko, iko kwa maandiko.
Lete, toa tusome.
Unayo bro?
Biblia iko wapi? Toa.
No, iko hapo.
Soma ngapi?
No, mimi nimesoma mbona kwani tunabishana kuhusu vile maandiko imesema?
Hatubishani.
Ishaandikwa.
Just show us.
Yesu
Tuonyeshe mahali imeandikwa.
Yaani wewe unasema tu namba fulani fulani itasomwa.
Kwa Biblia hakuna kubishana, ni kuelewana.
Amesema Yesu amebatizwa na 33 good years. Waislamu hatukatai, lakini imeandikwa wapi?
Sasa hayo mafundisho yataka maandiko.
Hiyo sio muhimu.
Alibatizwa.
Ila muhimu ni matendo ya Yesu ni gani?
Siendi mahali naenda.
Wakristo tunawaelewa sana.
Haya.
Najua kitu
Matendo ya Yesu ni gani? Ni gani? Hiyo ndio muhimu.
ikija mwanze kuproof imani yenu kwa Biblia, mnasema hiyo sio muhimu, muhimu ni hii.
Na hiyo Yesu ni nani?
Unaona, hii ni kuweko na Eva.
Huyu Yesu ni nani?
Tuache hiyo.
Huyu Yesu ni nani?
Nakuuliza swali.
Huyu Yesu ni nani?
Yesu ni mtume.
Huyu Yesu ni nani?
Ni mtume.
Huyu Yesu ni nani? Sasa tunaongea.
Ni mtume.
Sasa tunaongea huyu Yesu ni nani?
Ni mtume.
Glory be to Jesus.
Mpatie maiki huyo. Naja kwako. Ameuliza swali. Mr. Musili, kaa chini mpatie jibu yako hapo. Msomaji kwa maiki anauliza huyu Yesu ni nani? Najibu swali. Musili, kwa makini. Yesu ni nani? 17:3 Yohana. Musili umeuliza swali. Yesu ni nani? Sisi Waislamu hatumii akili kujibu, natumia maandiko. Sikia andiko linasemaje hapo?
Aya inasema
Naam.
17:3 Yohana.
Nasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu asema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma na Mungu.
Enda 6 hapo hapo.
6 inasema inasema jina lako
Yesu asema jina lako Mungu
nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako,
Hao watu walikuwa wako, ukanipatia mimi, wamefanyaje?
ukanipa mimi, na neno lako Wamelishika.
Teremka.
Sasa
Sasa
wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
wamejua ya kwamba Twende.
Kwa kuwa maneno ulionipa
Kwa sababu maneno Mungu ulionipa nimewapatia wao, nao wakayapokea,
nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, Wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
ndiyo Maliza. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
Karibu.
Yesu ametumwa na nani?
John chapter 1 verse 1.
Ngoja kidogo tumalize kwanza.
Soma
Ndio Ukristo huo.
Andiko tumesoma vizuri.
Ni kujibu.
Yesu ametumwa na nani?
Hiyo majibu kwa hiyo.
Haya, mpatie maiki huyo.
John chapter
Haya, mpe maiki huyo. Mpe kakangu hapo.
Karibu sana.
Kaka, habari?
Nzuri.
Uko salama?
Kabisa.
Mimi naitwa Isaka na